Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa katika kurasa zetu za YouTube pamoja na Facebook. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu na siku ya leo basi nimefunga safari kupita katika vilima na mabonde na kufika katika parokia hii ya Makongo Juu. Hakika ni parokia ambayo sipendi kuielezea, ila kwa kuwa leo basi niko na paroko wa parokia hii, atatupitisha na kutujuza machache na kutuambia ni wapi tunaelekea, hasa katika furaha ambayo ipo ndani ya parokia hii, nasi kuweza kushirikiana naye. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapendwa watazamaji wangependa kufahamu jina lako na pia mengine ambayo unaweza kuwashirikisha kwanza kwa awali.
Mimi kwa jina naitwa Padri Joseph Masenge, ni paroko wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu Makongo Juu, na pia ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Katika parokia yetu ya Makongo Juu, kwanza ilianza kama sehemu ya sala, walikuwa wanasali shuleni kwenye miaka ya 84 hivi, na baadaye ikakua, wakaweza kujenga kanisa dogo ikawa kigango, ikiwa chini ya parokia ya Kawe. Kwa hiyo ikaendelea kukua mpaka mwaka 2004 wakapata padri ambaye alikuwa anaitwa padri mkazi, anakaa kwenye parokia hii kwenye kigango wakati huo. Basi mwaka 2007 ndio ilikuwa parokia rasmi, na paroko wa kwanza alikuwa Padri Maximilian Wambura. Alikaenda mpaka mwaka 2010 akaja paroko mwingine ambaye alikuwa Padri Galen Mvungi, na yeye akaenda mpaka mwaka 2013. Ndio mimi nilikuja hapa kama paroko mwezi wa 7, niko mpaka tunavyozungumza hivi. Parokia yetu ina jumla ya jumuiya 43. Kwa bahati mbaya hatuna kigango, lakini kwa idadi ya waamini tuna takriban ya waamini wanaweza kufikia 4000. Kwa sasa shughuli ambayo ipo kwenye parokia yetu ni kwamba kuanzia mwaka 2008 kanisa lilionekana ni dogo, na kwa hivyo wakaanza mpango mkakati wa kujenga kanisa kubwa, na Mungu amebariki, sasa tumefika kilele cha kanisa hilo ambalo litatabarukiwa tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu 2021. Tabarukiwa na Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Ibada ya misa itaanza saa 3 kamili asubuhi, na baada ya kutabaruku kanisa pamoja na altare, basi kutakuwa na shamra shamra mbalimbali, makulaji ya kutosha kabisa. Na kwa namna hiyo leo napenda niwaalikeni wale ndugu jamaa na marafiki ambao mtapenda kujiunga na sisi. Shughuli hii haina kadi, ni shughuli ambayo tunaalika waamini wote, kwa sababu kanisa linapotabarukiwa manake linawekwa wakfu kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo wanaparokia wameamua kabisa watu wote wanawakaribisha, na wote kuna uhakika wa kula na kunywa, lakini la msingi pia kusali pamoja na sisi, kwa sababu tunapolitakatifuza kanisa, kuliweka wakfu kanisa, manake tunapaswa hasa sisi wenyewe kujiweka wakfu ili kanisa hili, yani kujiweka katika hali ya neema, ili kanisa hili liweze kutusaidia kuwa watu ambao wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kuliweka wakfu na wakati huo halitusaidii kukua kiroho, hiyo haina maana. Kwa hiyo inapaswa kanisa hili litusaidie kukua kiroho, na hivyo pawe ni mahali ambako tunakutanika na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawaalika nyote kusali pamoja na sisi na pia kuja kuona utukufu wa Mungu. Nawaalika mje muone Makongo ikoje. Lakini baadaye watawapitisha, mtaona picha nzuri, mandhari ilivyo. Kwa hiyo nawakaribisha sana na nakukaribisha mpendwa mtazamaji uendelee kuangalia matukio yatakayokuwepo, na pia siku ya tarehe 18 matukio yatakuwa live. Kwa hiyo tunakukaribisha. Ukishindwa kufika wewe mwenyewe, basi uendelee kuangalia kwenye media hii ya Jugo na pia Radio Maria. Vitakuwepo vyombo vingine vingi, natumaini watakuwepo, TBC watakuwepo. Kwa hiyo tunakualika sana, karibu sana.
Asante sana baba kwa mwaliko huo, lakini pengine mtazamaji wetu angependa kufahamu kidogo. Umezungumzia kuhusiana na kutabaruku ni kuweka wakfu kwa kanisa, lakini je, Mwingine anaweza asifahamu, je, ni makanisa yote ambayo yamefanyiwa hilo tendo la kutabaruku au vigezo vipi ambavyo vinaweza vikafanya kanisa liweze kutabarukiwa? Pengine ni ukubwa wa kanisa kama lilivyo la kwenu au?
Ili kanisa litabarukiwe, kwanza kabisa kuna ukubwa wa kanisa, lazima liwe ni kubwa, alafu liwe limejengwa la kudumu. Kanisa likitabarukiwa kiutaratibu, linatakiwa lisifanywe ukarabati mkubwa kwa muda wa miaka 50. Na altare ambayo itatabarukiwa lazima iwe ni altare ya jiwe, kwa sababu kwa mfano una altare ya mbao ukaitabaruku, alafu kesho kutwa ikatokea moto, imeshaungua. Kwa hiyo kwa kawaida tunatabaruku vitu vya kudumu. Kanisa linalotabarukiwa manake ni kama zile sakramenti ambazo zinatia chapa ya kudumu, zile ambazo hazirudiwi, manake ubatizo, kipaimara, ndoa na daraja takatifu. Lakini makanisa mengine tunaangalia kwamba kama halina hadhi ya kuweza kudumu kwa muda huo, linabarikiwa. Kubariki maana yake baadaye unaweza ukafuta. Yaani kama zile sakramenti ambazo zinarudiwa rudiwa, Ekaristi, kitubio, mpako wa wagonjwa, hizo zinarudiwa rudiwa. Na hivyo hivyo kwenye makanisa ambayo hayajajengwa yakawa ya kudumu. Kwa hiyo kwa namna hiyo yanabarikiwa tu. Lakini kama kanisa linaweza likabarikiwa, lakini altare ikatabarukiwa. Kwa sababu kama altare ni ya jiwe, maanake tuna uhakika inaweza ikadumu. Na hata kama kanisa hilo mtalibomoa, hiyo altare mnaweza mkaihamisha mkaipeleka sehemu nyingine kwenye kanisa lingine. Kwa hiyo maana ya kutabaruku ndio hiyo, kwamba inategemea na hadhi na ukubwa. Hatuwezi tu sema kanisa kadogo tu hivi ambako kesho labda mtakuwa na plani mnataka kujenga hapo kitu kingine kikubwa, mnavunja. Ukishakiweka, yani kutabaruku maana yake ni kama umeiweka wakfu kwa ajili ya matumizi ya ibada tu, huwezi kutumia tena kwa kitu kingine. Na sio rahisi kubadilisha matumizi kwa haraka, lakini likibarikiwa inawezekana. Sasa hili ambalo limetabarukiwa mpaka uweze kubadilisha matumizi yake, inaweza kutumia gharama kubwa sana.
Asante sana baba kwa kuweza kulielezea swali hilo vizuri. Lakini swali langu pengine moja la mwisho, wakati tunakaribia kuwapeleka watazamaji kuangalia mazingira ya maeneo haya, katika tendo la kutabaruku kanisa, tunaona lipo tendo moja la kuweka yale masalia katika altare, masalia ya mtakatifu husika wa somo wa parokia husika. Sijui kwa namna nyingine unaweza ukalielezeaje tendo hili kwamba lina maana gani au ni ishara gani? Na je, masalia hupatikana kwa makanisa yote ama kuna wengine huwa inakosekana masalia ya watakatifu hao?
Kuweka masalia manake ni watakatifu wakae pamoja na sisi, wasali pamoja na sisi, kutuombea kwenye kanisa hilo. Sasa kuna makanisa mengine ambayo haiwezekani kupata masalia yake. Mojawapo ni hili la kwetu. Kupata masalia ya Mama Bikira Maria ni mtihani. Au kanisa la Roho Mtakatifu, kupata masalia ya Roho Mtakatifu ni mtihani. Au kanisa la Utatu Mtakatifu, kupata masalia ni mtihani. Au kanisa la Ekaristi Takatifu, utapataje masalia yake? Kwa mfano la kwetu Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Lakini masalia tunaweka sio lazima yawe ya ule mtakatifu wa au somo wa hilo kanisa. Tunaweza tukaweka masalia mengine. Mtakatifu maana yake ni mtu yuko mbinguni, yani amesha kwenda mbinguni. Kwa hiyo anatuombea. Kwa hiyo tunaweza kuweka masalia ya mtakatifu mwingine kwenye hilo kanisa. La msingi yawe ni masalia. Lakini lingekuwa linapendeza zaidi kama kweli mnaweza mkapata masalia ya yule mtakatifu wa kanisa lenu. Sasa kwa mfano sisi tumebahatika tumepata masalia ya Mtakatifu Josephine Bakhita, kwa hiyo tutaweka masalia hayo kwenye altari yetu. Kwa sababu yale ya Bikira Maria kusema ukweli hatuwezi kuyapata. Kuna makanisa ambayo yametabarukiwa bila kuweka masalia. Masalia sio lazima yani uweke masalia. Maanake inawezekana ukayakosa. Sasa ukiyakosa utafanyaje? Utaacha kanisa lisiwekwe wakfu. Hiyo kuyaweka inapendeza zaidi, lakini kama yanakosekana basi sio kwamba kanisa hilo halitakuwa takatifu, hapana. Lakini yakiwepo inakuwa mnaongeza uzito zaidi kuifanya pale mahali pawe patakatifu zaidi, na pengine huyo mtakatifu atakuwa na sali zaidi pamoja na sisi, anatuombea zaidi ili mambo yaweze kunyooka zaidi. Labda nieleze kwa kifupi namna hiyo.
Asante sana baba. Moja la mwisho kabisa, lipo tendo jingine ambalo linanivutia walau watazamaji waweze kulijua, lile tendo ambapo Krisma takatifu inapakwa katika altare, na pia baada ya hapo vinawekwa vyungu vyenye moto na kisha huwekwa ubani mkali na mwingi, kisha tunaona moshi ukifuka mwingi sana. Pengine tendo hili kwako unaweza ukatuelezeaje hili walau wengine ambao hawafahamu kwa nini tunafanya vile wafahamu?
Tendo la kutabaruku kanisa kama nilivyosema, manake linawekwa wakfu. Krisma takatifu inamweka mtu wakfu katika ubatizo, katika kipaimara, katika daraja takatifu. Kwa hiyo ile altare inapakwa krisma takatifu, manake inawekwa wakfu. Ni ishara ya kuifanya kwamba sasa imetakaswa na kuwekwa wakfu. Kama tu mtu anapopata uaskofu anapakwa krisma takatifu kumweka wakfu, anapata kipaimara anapakwa krisma takatifu kumweka wakfu, ishara ya kumjalia yale mapaji ya Roho Mtakatifu. Sasa ishara za kanisa ambalo limewekwa wakfu au limetabarukiwa, maana yake ni ya kwanza, altare kupakwa krisma takatifu, na pili, nguzo 12 zikiwa na mawe ambayo yanaonyesha ishara ya msalaba. Nguzo hizo nazo zitapakwa krisma takatifu na kuwekwa vinara vya mishumaa, vina mishumaa 12. Mishumaa hiyo 12 inawakilisha wale mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku hiyo ya kutabaruku kanisa, mishumaa hiyo itawashwa kanisa zima pamoja na taa, kuonyesha ishara ya mwanga, kwamba kuwe mwanga ambao tuangazia kuweza kumfuata Kristo. Kwa hiyo ishara za pekee. Na ubani, unajua uvumba, ubani ule ukiuwasha moshi ule unapanda mbinguni na sala yetu ipae kama moshi wa ubani. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuitukuza ubani, ni kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inawekwa pale ni ishara ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaweka vyungu vitano, vinne katika pembe za altare na kimoja pale katikati pa kutolea sadaka. Na kwa kweli siku kama hiyo hata sisi tumejitahidi. Mtaona tumeweza kwenye kanisa tumejitahidi tuweke vitu vipya na kutumia vitu vipya. Kwa hiyo tutamwomba askofu atakija Jumamosi asaidie kubariki vitu hivyo vyote ambavyo vitatumika katika ibada hiyo ya kutabaruku kanisa letu.
Asante sana baba, mimi nashukuru sana kwa kuweza kutupitisha kidogo katika haya machache ambayo mimi nimeweza kujifunza, lakini pia na mtazamaji wetu naye ameweza kujifunza mengi zaidi. Nami sina mengi kuweza kukujuza zaidi kama ambavyo baba yetu Padri Joseph Masenge ameweza kutujuza hayo. Na moja ambalo nakwambia, usitoke katika kio chako au kitazamio chako unachoangalia au kufuatilia matangazo haya. Uungane pamoja moja kwa moja pamoja nasi kuweza kujua mazingira mazuri kabisa ya parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu hapa Makongo Juu. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, ni kuhabarishe tu kwamba Jumapili ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 2021, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi ndiye ambaye atafanya tendo hili takatifu la kutabaruku kanisa hili la Makongo Juu. Usiache kutazama kama utakuwa uko nyumbani kupitia mitandao yako ya kijamii, YouTube ya Jugo Media, Radio Maria Tanzania, lakini pia pamoja na Facebook ya Radio Maria Tanzania. Ungana pamoja nami pamoja na Baba Paroko tuweze kwenda kutazama mazingira ya maeneo haya.
Hii ni nyumba ya mapadri, ilizinduliwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2007. Na unaona ina wing tatu, kuna wing ya paroko kule, hapa katikati kuna wing ya mapadri wengine ambayo ina vyumba vinne vyote self, alafu kule kuna wing ya askofu na ile ina sebule na pamoja na chumba cha askofu, alafu chini na kanisa dogo pamoja na library. Na pale kuna ofisi chini, lakini ofisi nazo tutazihamisha, zitahamia kwenye kanisa kubwa. Hii ni kanisa letu upande wa nyuma, na katika upande huu tukielekea Tumeweka kuna garden, tunataka pawe green upande huu wote. Alafu tuna groto ya Mtakatifu Yosefu hapa, utaiona huu upande wa kushoto wa kanisa mnavyoona. Hapa kuna groto ya Mtakatifu Yosefu ambayo itazinduliwa rasmi Jumamosi tarehe 17. Hii ni kazi ya UWAKA, wamefanya kazi nzuri. Naomba Mtakatifu Yosefu atuombee. Kwa hiyo itazinduliwa rasmi, tunaamini Baba Askofu atalibariki hiyo siku ya Jumamosi. Hapa hii ndio garden mnavyoona, kuna viti kule vya kukaa. Nataka watu wakiwa, hata mtu anakuja kusali anaweza akasali hapa. Au hata siku moja kuna ka picnic, mkakaa kwenye ka picnic. Hapa tunaingia kanisani kwa mlango wa kushoto huu. Hii ndio kanisa letu. Sasa hivi tumetindua tindua kidogo, lakini ndio usafi. Unaona altareni pale, hapa ndio altareni. Hii ndio altare yetu. Naona tumeweka picha Karamu Takatifu. Hiyo ni tabernakulo, haijazinduliwa bado. Huku ni kule juu ni mezzanine. Na haya ndio mabenchi yetu. Unaona kwenye madirisha picha za watakatifu. Tumeweka watakatifu mbalimbali, tuna kanda sita, kwa hiyo na watakatifu wa kanda hizo sita wamejumuika pamoja na watakatifu kadhaa ambao tumewachagua kama Mama Teresa, Yohane Paulo wa Pili, Josephina Bakhita. Ndio kanisa letu. Tukitoka kwenye kanisa tunaelekea kwenye grotto ya kwanza. Kwenye hapa tumejenga square iko kama St. Peter's Square upande wa kulia wa kanisa. Mnaiona square hapa, garden nzuri safi hapa. Hii tumejenga kwa lengo siku kama Ijumaa Kuu hivi watu wanakaa, au tukitaka kufanya michezo kama wakati wa Christmas. Kwa hiyo vijana wanakuwa wanafanyia maigizo hapa, alafu huku wanakaa. Kwa hiyo ni kama ile square ya St. Peter's. Kwa hiyo hii ndio mandhari ya hapa kwetu mnavyoona. Tukienda huku tunaenda mbele ya kanisa. Mbele ya kanisa tutakuja kuona kuna sanamu kubwa. Tunaloliona mbele yetu ni kanisa ambalo tulikuwa na inaonekana ni dogo, kwa hiyo mnaliona hata bati zake zimezeeka zeeka. Kwa hiyo ndio wakajenga ile kanisa kubwa. Lakini tungependa liendelee kubaki, bado linatumika. Kwa hiyo huku tunaenda, hii ni roundabout yetu ya ukiingia, mandhari ya nje ndio hii hapa ya Mama Bikira Maria wa Rosari Takatifu iko pale juu. Hao ni vijana wanaendelea kufanya usafi kwa ajili ya maandalizi ya sherehe yetu ya kutabaruku kanisa. Hapa ukiangalia juu sanamu ndio mbele ya kanisa hapa sasa. Juu sanamu kubwa ya Mama Bikira Maria wa Rosari Takatifu ambaye ndiye msimamizi wa parokia yetu. Mandhari yetu kwa parokia ya Makongo Juu. Kwa hiyo hapa ni mbele pa kuingilia kama mnavyoona. Lakini ile picha tumeiweka, ile sanamu tumeiweka kwa sababu ndio msimamizi wa parokia yetu Mama Bikira Maria wa Rosari Takatifu. Ukubwa wa ile sanamu ni mita 3 na tumeitengenezea hapa hapa. Sasa mnaona migomba safi, lakini pia tunafuga samaki. Sisi ni bwawa la samaki na garden ya mboga, hatunui mboga kabisa hapa.
Ndizi tunakula hapa hapa ndizi zetu taratibu. Hizi ni garden zetu safi. Huku tunajenga vituo vya njia msalaba unavyoona kama hivyo vya nje. Kwa hiyo tutafunga vibao njia msalaba ndefu ya kuzunguka. Huku ndio garden yetu, lakini eneo hili huko mbeleni kadiri ya master plan huku tutaweka dispenser. Kwa hiyo itajengwa dispenser kule, alafu ndio malengo ya parokia yetu. Hapa tunaona tunafuga samaki, na samaki hawa kwa sasa hivi wamekaribia kukomaa, wana miezi 7 sasa. Kwa hiyo tuna kama mwezi mmoja hivi tuvune samaki. Hapa kwa kawaida tunafuga kuku, samaki, tulikuwa tunafuga na nguruwe, lakini kwa sasa hivi ugonjwa umekuja, kwa hiyo tumeshindwa kuendelea na ufugaji wa nguruwe. Hii ni chakula cha samaki inaitwa Azolla. Azolla ni kama supplement kwa ajili ya kuwaongezea lishe. Ni majani tunaotesha kwenye maji hivi, alafu tunakuwa tunachota tunawapatia samaki. Tukienda hapa kuna duka la WAWATA pale. Hii nyumba tulinunua mwaka 2016. Tumenunua na muamini alikuwa anakaa hapo, kwa hiyo alituuzia kwa shilingi milioni 80. Hapa tumenunua nyumba tatu. Hiyo milioni 80, nyingine ilikuwepo ilikuwa nzuri sana, tulinunua milioni 50, na nyingine ya tatu ya mwisho tulimjengea nyumba, tulimnunulia kiwanja na kumjengea nyumba. Kwa hiyo hilo ndio duka la WAWATA. Unaona bango letu la ratiba ya ibada za misa pale. WAWATA wanajitahidi kidogo. Hapa ni mahali wanapika chai, supu siku za Dominika, kwa hiyo wana kabiashara kadogo pia. Kwa hiyo unaona bango letu naonyesha ratiba yetu kamili. Sasa itoka tuna grotto ya Bikira Maria. Kwa hiyo hiki hapa kitakuwa kituo cha 14, havijawekwa lakini tutavifunga, tunavyo tayari, tutavifunga. Huu ni ubao wetu wa matangazo. Kwa sasa tunaenda kwenye groto la Mama Bikira Maria mbele yetu. Huku mbele kutakuwa na kuna groto, choo pamoja na nyumba ya masista. Kwa hiyo kuelekea hivi ni chooni, na hapa ndio tunaenda kwenye groto la Mama Bikira Maria. Groto hili lilizinduliwa rasmi mwaka 2017, ambako wakati huo parokia yetu ilitimiza miaka 10. Kwa hiyo tulifanya jubilei, na jubilei hiyo kazi kubwa tuliyofanya, tulitengeneza groto. Groto hili mnaloliona likabarikiwa, alikuja wakati huo Monsignor Deogratias Mbiko. Kwa hiyo sasa lina miaka 4. Safi kabisa, WAWATA wanapambana ndio wanalitunza. Tukienda hivi hapa ni choo cha waamini, na choo kizuri kabisa, safi. Hivi ni vyungu kwa ajili ya mapambo kanisani. Huku kazi zinaendelea, tunapaka rangi kidogo na kufanya mandhari iwe safi. Hivi ni vyungu kwa ajili ya kupamba kanisa letu. Unaona vyungu vya kupamba vinaendelea, kazi ya WAWATA wanafanya, wanatengeneza taratibu. Huyo ni Mama Queen, ndiye mtunza fedha wa WAWATA, ni mtaalamu, ni injinia wa kutengeneza vyungu safi kabisa. Sasa tukienda huku hapa kuna haya yalikuwa mabanda ya nguruwe, mabanda ya nguruwe haya. Lakini sasa plani yetu hapa tunataka tuondoe sasa. Hapa tutajenga chekechea. Hapa tutajenga chekechea. Kule kuna makaburi Hapa tunafanya usafi kwa sasa, ndio eneo litakuwa la kupikia siku ya sherehe. Hapa kulia kwangu ni nyumba ya masista. Nyumba hii ndio tunajenga. Ndio tunajenga nyumba ya masista, inaendelea. Tumeanza finishing. Hapa kuna kiwanda cha mbao. Hii nyumba ya masista tunafanya finishing. Hapa kuna vijana wetu wametengeneza vitu vyote unavyoona kanisani, mabenchi, meza za maofisi, viti vya maofisi. Ni hao vijana wetu wametengenezea hapa hapa, na sisi tumetengeneza kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza vifaa vyenu, naweza mkaongea na sisi basi tukawaonyesha namna ya kuweza kuvipata. Pale nafuga bata, tuna bata kadhaa, tunaweza kufika karibia 100 sasa hivi. Hapa napenda kufuga fuga kidogo. Kwa hiyo hapa tuna bata. Bata wapo, ndio hawa. Anasaidia kupunguza gharama kidogo. Sasa nyumba ya masista hapa naweza tukaingia tukaangalia kidogo. Hii nyumba ina vyumba 9 vya kulala. Hapa ni laundry. Mafundi. Fundi, hebu sogeza kidogo bwana. Hii unavyoona yote hivi hapa kwenda hivi yote hii mpaka huku, hii ni dining yote mpaka kule. Sasa tunaashumu baba na sisi watakuwa wengi, basi dining yao kubwa ya kutosha. Hili ni jiko, hii ni store. Hapa kuna chumba kiko chini, chumba self, ambako tunaamini labda mama mkuu amekuja kuwatembelea masista, basi amekuja na driver atakaa huku chini. Sasa hii ni chini kwenye basement. Sasa tukipanda hapa tunaingia. Mwadhama alikuwa ametushauri kwamba angetaka, kwa sababu parokia hii wanakaa mapadri wanaosoma chuo kikuu, basi Mwadhama alipendekeza na masista ingefaa kuwa na masista ambao wanakaa hapa wanasoma chuo kikuu. Kwa hiyo tumeweka vyumba viwili hapa chini, kimoja hiki na cha pili hiki hapa. Lengo la msingi ni kwa masista wanafunzi ambao wanakuja kusoma katika vyuo vyetu. Lakini hilo lilikuwa wazo la Baba Mwadhama wakati huo. Hapa alisema anataka masista wasomi wasomi. Kwa hiyo hapa kuna library, hii ni library, hii ni library. Halafu hapa kuna, hiyo ni public toilet. Halafu hii hapa ni kanisa lao dogo, kanisa chepo. Halafu hapa basi ni ka sitting room kwa ajili ya watu ambao hawaruhusiwi kuingia kwenye klausura, na tumewawekea na ka sehemu. Labda hapa amekuja mtu ambaye ni mlei, haruhusiwi kuingia kwenye nyumba ya masista kwenye klausura, kwa hiyo anaishia hapa. Maeneo yao ni haya hapa. Kwa hiyo hiki ni kama chumba cha wageni, wageni wale ambao ni wa kupita, yani hawahusiani na mambo ya masista. Sasa tukipanda huku, tuliwaza tutakuwa na masista wanne ambao watakaa kwa kudumu, yani wakukaa muda mrefu. Kwa hiyo tumejenga vyumba vinne. Cha kwanza hiki hapa, tukiashumu ni sister anayekaa muda mrefu. Cha pili hiki hapa. Kwa hiyo kwenye basement hii kuna vyumba viwili. Halafu hapa ndio sitting room yao. Tumewekea sitting room kubwa kabisa, safi unavyoiona. Hii sitting room hapa kuna chumba cha mgeni. Maashumu labda mamea, mama mkuu amekuja kuwatembelea. Kwa hiyo tumemwekea chumba chake kizuri hapa, ni kidogo lakini ni self safi. Sasa hii nyumba yetu tumejenga kadiri ardhi ilivyo. Kwa hiyo hapa tunapanda kwenye floor ya pili.
Upande mwingine huu. Kwa hiyo hapa kuna chumba cha tatu ambacho kuna chumba cha sister anayekaa muda mrefu, chumba cha tatu. Hiki hapa safi. Hii hapa ni store kwa ajili ya kuwekea mizigo yao, wasije wakakusanya vitu ndani sana vingi. Na hiki hapa ni chumba cha nne. Chumba cha nne. Kwa hiyo hii nyumba kwa ujumla ina vyumba 9 vyote self, 9 vya kulala. Alafu hesabu na hiyo library na chepo pamoja na laundry na jiko na dining. Na kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kupambana na finishing, piga plaster, tunaweka makrili na kuweka frame. Hizi ndio mandhari za nje. Kwa hiyo naona tunaendelea na kupaka rangi, tunaenda mdogo mdogo tu taratibu. Kwa hiyo huku tukienda kuna ufugaji wa kuku, tunafuga kuku pia. Hapa hili ni container letu la kuweka vifaa vya shule. Kwa hiyo vifaa vyote vya ujenzi tunahifadhi hapa. Kwa hiyo hii tumeweka ni kitu cha kudumu, kibaki hapo kwa kudumu. Basi kwa sasa hawa ni mafundi unaona wanaendelea na kazi taratibu. Vile vituo vya njia msalaba ndio unaviona. Hatujavifunga, lakini tunategemea mapema kabisa tuvifunge. Tungetegemea Jumamosi na hivi vyenyewe viweze kutabarukiwa. Kanisa letu kwa juu hapa. Chini ni sakristi na lakini juu hapa katikati ghorofa ya kwanza hizo ni ofisi. Kwa hiyo ofisi za parokia zitahamia hapo. Alafu juu kabisa kule kuna ukumbi. Kwa hiyo ukumbi ambao tunafanya shughuli ndogo ndogo, inaweza kukaa watu kama 200 hivi. Sasa tukienda hivi kwa sababu tuna hamu ya ufugaji, basi tuone walao wale kuku wetu hapa. Kwa hiyo hapa tumerudi tena kwenye nyumba ya mapadri hapa. Tunataka tukaone, tukaangalie kuku. Kwa hiyo hapa tumefuga kuku nao kuku kama 200 kwa sasa. Hii migomba, kashamba ka migomba kidogo. Najua Mchaga akikaa mahali bwana, asipokuwa na mgomba hata unaweza ukamcheka kidogo. Kwa hiyo hapa tuna kuku makroila wako hapa. Kuku hao tunafuga. Hii ni sehemu ya kuku. Na hapa tunafuga mbwa. Kwa hiyo usiku humu ndani mlinzi aingie, tunafungulia mbwa usiku, na usiku mbwa ndio hao. Ndio mbwa wetu hao. Usiku tunafungua, tunao mbwa watatu. Wako watatu. Mbwa watatu. Naona wako safi kabisa. Ukiingia usiku hapa, kama hujajipanga unaweza ukaishia hapo. Kwa hiyo na pendwa mtazamaji, naona tumalizia hapa kwenye mbwa. Na kukaribisha sana parokia ya Makongo. Karibu sana.